Yesu asifiwe. Mungu hakai kwenye hiyo dunia. Narudia tena, Mungu aliyetuumba hakai kwenye hiyo dunia, yeye amekaa nje ya hiyo dunia. Unaelewa sasa? Hiyo ndio maana yangu kwamba kwa sababu amekaa nje ya hiyo dunia, maana yake yeyote yale ambayo yanatupata sisi, yanatusibu sisi, Mungu ana ufumbuzi wake tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ila sisi yanaweza yakatutatiza sana, kwa sababu sisi ndio tuko ndani ya hiyo dunia, tuko ndani ya box, tuko ndani ya duara hilo. Kwa hiyo itakuwa ni shida, unawaza, unawazua, unafikiri mpaka unachanganyikiwa. Lakini Mungu anapoangalia anasema okay, anyway, lakini najua cha kufanya hapa, najua cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa Mungu anataka tumwangalie yeye ambaye anajua cha kufanya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu angalia hapa, nikusomee hapa Waamuzi sura ya 6 ule mstari wa 13 na mstari wa 14. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yuko pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Hebu sema, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Unaona, Gideoni anajua na kutambua fika kwamba hali yake ya kiuchumi, hali yake ya kiafya, hali yake ya kimazingira yote kwa ujumla si shwari, kwa sababu anajua ni mtumwa wa Wamidiani. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtumwa, anatumikishwa. Kuna mwenye nguvu anaitwa Midiani ambaye amedhibiti, si tu kudhibiti maisha yake, amedhibiti mpaka uchumi wake, amedhibiti mpaka namna anavyofikiri, amedhibiti namna mpaka anavyochukua hatua au namna atakavyowaza, vyote amedhibitiwa. Kwa hiyo anasema neno hili akiwa anajua kwamba hapa nilipo mimi ni mtumwa, kwa sababu nimetiwa katika mikono ya Wamidiani. Na kweli Mungu alishasema kwamba mtakaponiacha, baada ya kuwa mmeingia kwenye nchi ile ya ahadi, mtakapokengeuka na kuziacha njia zangu, nitawatia mikononi mwa adui zenu. Anachokiongea hapa, anaongea kokote, kwa sababu kilichowafanya watoe mikononi mwa Midiani kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi ambazo aidha wamezifanya wao au baba zao au babu zao, kwa zikawakuta wamekuwa mateka, adui zao wamekuwa na nguvu. Lakini huyu Mungu aliyewatia mikononi mwa Midiani amekuja ili amsaidie kwenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja ili amsaidie kufanikiwa kwake. Amekuja ili amsaidie aende step nyingine, lakini kuna mipaka imewekwa sasa ambayo inamzuia yeye kutokea pale. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo yalivyo maisha ya watu wengi, kwamba pale kutoka pale ulipo hautaki, hutakaa pale milele. Mungu amekuweka pale kwa makusudi au kwa sababu, lakini Mungu yeye aliyekuumba kuna mahala ambapo anataka uende, maana yake atakutoa pale, kama ambavyo aliwatoa wana wa Israeli ambao walikuwa wamezunguka kwenye ule mlima kwa miaka 40 akawatoa. Ina maana anaweza kukutoa hata wewe kwenye ile jambo ambalo umekaa kwa muda mrefu. Hebu sema amen. Sasa Biblia inasema hivi, ametutupa na ametutia katika mikono ya Wamidiani. Ni kweli kwamba tumesikia habari zake. Ule mstari wa 14, sikilize Bwana sasa. Bwana akamtazama akasema, nenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mikono ya Wamidiani. Hebu angalia kauli ya Mungu ni vice versa. Nawezaje kwenda wakati nimefungwa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anamwambia nenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe ndugu zako na mikono ya Wamidiani. Maana yake wewe, nina kitu nimekupa zaidi ya ndugu zako. Kuna kitu nimeweka ndani yako wewe cha kuwasaidia wengine, kiko ndani yako. Nataka wewe uende. Sasa Hatua utakayoichukua kwenda ndiyo itakayoamua Mungu akufungue kwa kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi huwa tunasubiri Mungu atufungue ndio tuanze. Watu wengi huwa tunasubiri Mungu afanye ndio tuanze. Mungu hatafanya mpaka sisi tumeanza, ndio ataanza kufanya kitu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo tumejiweka kwa muda mrefu na tumechelewa, kwamba sisi tunamsubiri Bwana, lakini Bwana yeye anatusubiri sisi, anasubiri wewe uanze. Anamwambia hivi, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe ndugu zako na mikono ya Midiani. Ila anasema hivi, sisi tumefungwa, tumewekwa kwenye mikono, tumemilikiwa na adui zetu. Lakini Mungu sio kwamba haoni hilo, anaona. Lakini Mungu anachoona ni ile nguvu ambayo anayo inazidi ile nguvu ya wale waliokushikilia. Ni wewe kukubali na kutii ili uweze kuona mkono wa Bwana ukitenda kazi pamoja na wewe kwa jina la Yesu. Kumbe mkono wa Mungu uko tayari kutenda kazi na sisi. Kila mmoja ulioko hapa, mkono wa Mungu uko tayari kufanya kazi na wewe. Uko tayari kukusaidia, uko tayari kukufungua, uko tayari kukuinua kupeleka mahala pengine. Lakini kuna jambo ambalo lazima wewe uthubutu kwanza. Lazima wewe ujitie katika hilo jambo, alafu Mungu aangalie uaminifu wako katika hilo jambo, kisha Mungu ataanza kufanya kimoja baada ya kingine kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Anamwambia, enenda na uwezo wako huu ukawaokoe ndugu zako na mikono ya Midiani. Nenda na uwezo wako ukaokoe Israeli na mikono ya Midiani. Je, si mimi niliyekutuma? Aha, kumbe huyo ametumwa. Anasema, je, si mimi niliyekutuma? Mstari wa 15 akamwambia, e Bwana, nitakwendaje? E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa yangu ndio walio maskini. Unaona hilo neno, ndio walio maskini, ina maana umaskini kwake ni mpaka ambao unamzuia yeye asiinuke na kufanya lile anayotakiwa afanye. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha yetu kuna vitu tunatamani kufanya, ila kuna akili nakwambia una hela. Bwana Yesu asifiwe. Inakwambia wewe unazo hela. Ishakuja tu hiyo inapotea. Ile ridhaa, ile shauku, ile hamu ndani yako inayeyuka taratibu. Kwa nini sina hela? Lakini kuna wazo limekuja kabisa, wazo fulani. Sielewi kama wewe ikutokea, mimi natokea mara nyingi sana. Mara nyingi sana. Nakuwa nakaa, kuna mawazo yanakuja. Mawazo yanakuja. Kwa mfano, jana nilikuwepo hapa. Nikawa namuomba Mungu na kumtafakari Mungu sana kwa habari ya mwezi huu wa 9. Unajua mwezi wa 9 ni mwezi wa uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwezi wa 9 ni mwezi wa uzazi. Ndio mwezi wa watu kuzaa. Yaani kama ni mimba wale miezi 9 alafu inazaliwa. Sio 10 wala 11. Ukiona imeenda 11 au 12, ujue kuna sintofahamu. Lakini kwa kawaida mimba inaanza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili. Maana yake tangu wewe umeanza mwezi mwaka 2025, kama ni mimba ilitungwa tarehe 1 Januari 2025, maana yake huu mwezi wa 9 tunakutarajia uzae. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutarajia kabisa mtoto atazaliwa. Maana yake huu ni mwezi wa kuzaa. Sasa wakati nawaza huu ni mwezi wa kuzaa, Roho Bwana akaanza kunipa mambo ya kufanya ndani ya huu mwezi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kufanya ndani ya huu, Roho Mtakatifu analeta ni mawazo. Unajua Mungu huwa anapozungumza na wewe, usiwaze hivi, utasikia sasa kwambia hivi, Joshua, sasa huu ndio wakati. Ukisikia kukimbia, huyo sio Mungu. Yaani ukisikia hiyo sauti kabisa na unaisikia, unasubiri jamani nimsikie Mungu akiongea. Mungu anaongeaje? Unasikia unajilaza kidogo ili usikie kabisa anasema kwa sauti ka fulani ka upole kanazungumza, anasema kweli Roho Bwana anazungumza. Ukisikia hivyo ujue changamka. Kuna story moja Na story moja, dada mmoja alikuwa anachumbiwa chumbiwa sana. Anachumbiwa, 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 ila anawakataa wakaka wanaomchumbia. Kwa nini? Kwa sababu alifundishwa kumtumaini Mungu na kumtegemea Mungu, na anataka mpaka Mungu amwambie, yaani Mungu aseme naye. Bwana Yesu asifiwe. Hii nayo ni mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Hii nayo nini? Ni mipaka. Kuna mipaka mingi sana kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo anasubiri, ana desire hiyo ndani yake kwamba mpaka msikie Mungu. Kwa hiyo kaka akija anamwambia subiri nikamuulize Mungu kwanza. Kwa hiyo ikawa ndio tabia yake. Sasa kwa sababu ilikuwa ndio tabia yake hivyo, kuna kaka mmoja akawa akasema hapana, mimi lazima, lakini huyu kaka ni mjanja mjanja tu, akasema huyu lazima nimchezee mchezo fulani. Basi huyu kaka akawa ameenda hiyo nyumba ambayo anakaa huyu dada, akawa ndio mahala ambapo anapenda kuombea hapo na nini. Kaka ameenda akapanda dalini kwenye dari, akatulia kule juu. Yule dada akaja kama kawaida yake, akaanza kuimba mapambio, anaanza kumuomba Mungu, anamuomba Mungu, Mungu naomba unipe mwenzi wa maisha, Baba ninaomba, Baba naomba, umesema utanipa kufanana na yeye, Baba naomba, natamani kusikia sauti yako Mungu katika eneo hili Bwana, kwa sababu kuna watu wengi wamekosea, nami sitaki nikosee na nini na nini na nini na nini hivyo. Anaomba, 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 anaomba. Ghafla akasikia sauti akiwa anaomba. Yuko serious, sio kwamba alikuwa anaigiza, yuko serious kabisa anaomba. Anasema akasikia sauti ikisema, ikamwita mpaka jina, mwanangu, nimesikia maombi yako. Aliposikia hivyo sasa, unajua tena mtu ukishasikia hivyo kama kulia kunaanza, hey baba, asante baba, baba umeniona leo. Nimekuona mwanangu, nimekuona mwanangu. Nimekuona mwanangu, leo nimekujia, nimeona umesumbuka muda mrefu, nimekuja nikusaidie. Akamwambia kuna kaka fulani atakuja saa 2 asubuhi, atakuwa amevaa hivi na hivi na hivi, atakuwa mrefu wa makamu, atakuwa namna hivi. Akija huyu nimemleta kwako. Akamshukuru Bwana na kushukuru Mungu, umejibu maombi yangu, umejibu maombi yangu Bwana, umejibu maombi yangu Bwana, umejibu maombi yangu. Akalala. Yule kijana akaondoka. Kesho asubuhi akatinga, amevaa vile vile, akaja yule kaka kwa upole kabisa, anakuja kuja kumchumbia, kumposa dada. Yaani alipoingia akamuona akasema, yaani hata kabla hujaja Mungu alishasema na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie jambo moja. Sio kwamba Mungu hawezi kuongea kwa namna hiyo, kwa sauti. Biblia inasema yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani na hakuna hata moja isiyo na maana. Kila sauti unayoisikia ina maana yake, hata kama maana yake sio ile ulionayo, lakini ina maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima ujifunze namna kadhaa ya kuweza kumsikia Mungu. Mungu anaweza kuongea na sisi kwa namna mbalimbali. Nimekutanguliza mara ya kwanza, Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania ile sura ya kwanza mstari wa kwanza, zamani Mungu alisema na baba zetu kupitia manabii kwa kiasi kikubwa. Lakini katika siku zetu za mwisho anasema nasi kupitia mwanaye ambaye amemweka kuwa mrithi wa vitu vyote. Anasema naye, anasema na sisi kupitia mwanaye. Mwanaye maana yake ni Yesu. Yesu maana yake ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana siku hizi za mwisho Mungu anatumia neno lake kuzungumza nasi zaidi. Ni neno lake analitumia kuzungumza na sisi. Sasa kuna wakati unapoweza kuwa umekaa, kuna mawazo yanayokuja ambayo haya mawazo hayaji tu yakiwa na henga ndani. Ni mawazo ambayo yamevuviwa kwa neno la Bwana. Yanaweza kuwa yanakuja ndani yako, kuna vitu vipande vinakuja kama mawazo. Ni kama wazo, ndio Mungu anazungumza na wewe sasa.
Kwa sababu unapokuwa umetafakari na ukajiengage moyo wako na Bwana, maanake Mungu yuko tayari kusikia na yuko tayari kusaidia kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akaanza, Roho Mtakatifu akaanza kuzungumza, alipa mawazo kwa habari ya mwezi huu. Ni mwezi wa 9, ni mwezi wa kuzaa. Sasa kuna mipango akawa ananipa ya namna ya kufanya. Ufanyeje ili kwamba wale wote ambao wanatakiwa wazae waweze kuzaa. Biblia inasema kwenye kitabu, nafikiri kitabu cha Isaya, nafikiri Isaya au Wafalme, nafikiri anasema hivi, wako tayari kuzaa lakini hawana nguvu za kuzaa. Lakini kuzaa wako tayari, lakini wamekosa nguvu ya kuzaa. Yaani ile nguvu ya kupushi vitu imeshindikana. Kwa hiyo kwa maana hii kwamba kuna uwezekano kabisa mwezi wa 9 ni mwezi wa kuzaa, lakini ikakosekana nguvu ya kupushi vitu vikazaliwa. Ikakosekana nguvu ya kupushi vile vitu viweze kutoka nje. Kama ni kazi upate, kama ni biashara ianze, kama ni jambo fulani litokeze, ile nguvu ya kupushi haipo. Sasa kati ya mipango ambayo alikuwa ananipa ya namna ya kufanya, akilini mwangu ikaja, ndio naongea mipaka hiyo, ikaja nikaanza kuangalia, hivi nikiwaambia tufanye hivi watafanya kweli? Najaribu kuelezea mipaka hiyo, ni mipaka nayo kwamba hivi nikiwaambia kwa mfano nikasema hivi, wamama wote wa kanisa Injili Badilisha tukutane siku fulani, watakuja kweli? Akili yangu inaniambia hivyo sasa. Hiyo ni mipaka yenyewe sasa. Inaniambia watakuja kweli? Achana nayo tu. Unaona mipaka inakwambia achana nayo tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio aina ya mipaka. Kwa hiyo kuna wazo linakuja ndani yako, wazo kabisa la kusaidia, lakini kuna hali fulani ambayo ipo imekuzunguka kwenye maisha yako kwa kipindi hicho, au kwenye mazingira hayo, au kwenye majira hayo. Maana yake hii itainuka kuzuia lile wazo la kimungu lisifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio nasema kwamba ni mipaka sasa ambayo mtu anawekewa ili ashindwe kwenda mbele, abaki pale pale. Ndio maana kama ni mawazo Mungu anayaleta kwetu, ila tumeshindwa kuyafanya yale mawazo yawe kitu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mipaka ipo, labda umaskini. Tunaona Gideoni anasema hivi, akamwambia, e Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa yangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndiye niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Mimi ndiye niliye mdogo. Hawataniamini, hawatanielewa. Hata kama nitaenda kuwaambia hawataniamini. Hiyo ni mipaka sasa ambayo sasa Mungu anamwambia nenda. Una uwezo ndani yako, nenda ukaokoe ndugu zako na mikono wa Midiani. Mimi ni maskini, familia yetu ni maskini, ukoo wetu ni maskini. Ninaanzeje process? Nitahitaji wazee nikawakatisha, nikaanza kuopa haya mawazo, watanielewaje? Sina hela mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema hivi, maskini huwa hana heshima kwao. Yaani hana heshima. Maskini, ukiwa maskini huwa hana heshima. Mtu ukimuita wewe ni wewe unanitia nini? Wewe unanitia nini? Kwa hiyo unaona, ngoja hata nisiwaite. Lakini kumbe Mungu anataka atokeze kutokea hapo. Lakini kuna mipaka inakuwepo sasa ili kuzuia mpango wa Mungu. Ndio maana mawazo ya Mungu yamezuiliwa mara kadhaa kwa sababu kuna mipaka imewekwa. Aidha tabia ambazo zipo kwenye hilo eneo, au aidha aina ya watu waliokuzunguka, au aidha kiwango chako cha elimu, aidha familia yenu ikoje, inajulikanaje hapo mtaani, aidha kuna damage ambazo zimefanyika huko nyuma, kuna mambo yalifanyika huko nyuma ambayo hayakuwa mazuri kwenye hiyo jamii. Unawaza hii jamii itakapoenda kwao, nikaanza kuzungumza nao, wataniamini kweli? Wataniamini kweli? Mwangalie kwa mfano Musa. Musa alipotokewa na Bwana, Mungu akamwambia, nataka nikutume uende kwa wana wa Israeli, waambie mimi ni Mungu wa Isaka, Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ila nimejulikana kwao kwa Mungu Mwenyezi. Nenda kawaambie nataka niwatoe kwenye utumwa, niwapeleke kwenye nchi ya ahadi. Musa akamwambia hivi, Bwana, tuma mtu mwingine kwa sababu hawataniamini. Unajua kwa nini hawatamwamini? Ukirudi nyuma miaka 40, nyuma miaka 40 alipokuwa ametoka kwa Farao, anaenda kwa ndugu zake awasaidie. Siku moja alimkuta Mwebrania na Mwebrania wanagombana. Akamwambia nini ndugu, akawapatanisha. Yule mmoja mkorofi akasema hivi, nani anakuwa kuwa msimamizi wetu? Nani anakuwa kuwa kiongozi wetu? Wewe sio kiongozi wetu, au unataka kuniua na mimi kama ulivyomuua Misri jana? Kwa hiyo ndio kisa cha kumfanya akakimbia akaenda jangwani kwa Yethro. Kwa hiyo kile kimekaa ndani yake kama mpaka. Mungu anapokuja saa hiyo sasa, anaambia ndio saa ya kwenda, haikuwa ile. Anasema tuma mtu mwingine. Mtume mtu mwingine aende. Mungu asema hapana, wewe ndio unatakiwa uende kwa sababu nimekudesign kwa namna hiyo. Anasema unajua mimi nina kigumizi. Na kigumizi, siwezi kuongea vizuri. Wachagua wanaweza kuongea vizuri. Una kigumizi, hali yake ya kiafya. Hali yake ya kiafya ambayo imekuwa mpaka kwake. Sikiliza, Mungu anaposema anajua yote kwenye maisha yako. Unajua Mungu ni tofauti na wanadamu walivyo. Mungu haangalii dhambi zako, ila hapendi dhambi. Yaani Mungu anapokuja kwako wewe haangalii dhambi zako. Anachoangalia ni kile alichoweka ndani yako wewe kwa ajili ya wakati fulani. Ndiyo maana Mungu analazimika kuwalinda watu, sio kwa sababu ni wasafi. Ukiona Mungu amekulinda, usije ukajimwambafai kwamba ni kwa sababu ya kuomba kwangu, ni kwa sababu ya utakatifu wangu. La hasha. Mungu anacholinda, analinda kile kitu alichoweka ndani yako. Analinda ile mbegu aliyoweka ndani yako. Analinda ile kalama aliyoweka ndani yako. Analinda ile kazi, ile huduma aliyoweka ndani yako. Anajua ni kweli huyu mtu ni mwovu, lakini bila shaka atabadilika, bila shaka atanigeukia mimi. Kwa hiyo acha nimwache kwanza asiangamie. Anakulinda wala kuuawa, anakulinda usiuawe. Wanapofanywa hiki anakulinda, anakulogwa anakulinda. Anasema hapana, huyu kuna kitu nimeweka ndani yake na hakuna mwingine kama yeye, nimeweka ndani yake. Kwa hiyo Mungu anakulinda kwa sababu ya kile alichowekeza ndani yako. Hiyo ndio tofauti ya Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi dhambi, ila kama kuna kitu ndani yako atakulinda kwa ajili ya hicho. Ndiyo maana kutumiwa na Mungu kufanya maono yake, makusudi yake yatimie, hakufanyi uende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, kutumiwa na Mungu ili usababishe maono yake, mipango yake, makusudi yake yafanikiwe, sio tiketi ya wewe kwenda mbinguni. Ndiyo maana Yesu akasema hivi, ndipo atakapowaambia ondokeni kwangu ninyi. Watamwambia, Baba, mbona tulitoa pepo kwa jina lako, tulifufua wafu kwa jina lako? Ataambiwa ondokeni kwangu ninyi watenda maovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba swala la kutumika na kufanya kazi ya Mungu ni jambo jingine, na swala la kwenda mbinguni ni jambo jingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo haya mawili lazima uangalie kwa macho angavu kabisa. Mungu anapotaka kutimiza mpango wake, mtu aokolewe, mtu asaidiwe. Ndio maana Paulo asema hivi, nisije nikawahubiria wengine wakaingia mbinguni alafu mimi nikakataliwa. Maana yake maisha yako binafsi na Mungu lazima uiangalie, lakini maisha yako wewe uliamua kuishi haiwezi kumzuia Mungu aache kukutumia. Mungu anakutumia, wengine watavuka, wengine watafanikiwa, wengine wataenda, lakini mwisho wa siku wewe utaambiwa wewe baki hapa. Kama ulikuwa unafikiri tiketi kwenda mbinguni ni kazi ya upako ulionao, utakuwa surprise sana. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa surprise kweli kweli.
Utakuwa surprise kwamba mimi nilifikiri kule kutumiwa na Bwana, watu wananiheshimu, watu wananipenda, nilifikiri ndio kunanifanya niende mbinguni. Hapana, ulikuwa unatumia wajibu, unatumika kwenye wajibu wako. Wewe ulikuwa ni mtendakazi katika shamba la Bwana, lakini swala la kwenda mbinguni ni maisha yako na Bwana Yesu, wewe wawili, hayahusiani na mtu mwingine. Na ndio maana panapofika hapo, kila mtu ana maisha yake binafsi na Mungu. Hakuna mtu anabeba dhamana ya maisha mengine ya mwingine kwa ajili yake na Mungu. Kila ya kwake na ya kwake. Wewe fanya la kwako, lakini mwisho wa siku ujue hili ninalolifanya litanifanya niingie mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nakuonyesha mipaka ambayo inaweza kumzuia mtu asiende. Kuna vitu vidogo vidogo ambavyo kwenye maisha ya mtu vinaweza kuwa mipaka kwenye maisha yake, na huyu mtu akashindwa kupiga hatua. Sasa basi, leo nataka tuangalie kwa habari ya maono. Hebu sema maono. Hebu sema maono. Tunapozungumza maono, maana yake tunaweza kugusia ndoto. Maono, ndoto na njozi. Tutaangalia hivyo vitu vitatu: maono, ndoto na njozi. Maono ni nini? Kwanza, kabla sijazungumza maono ni nini, naomba ufungue kitabu kile cha Danieli, ile sura ya pili mstari wa 28 na 29. Danieli sura ya pili mstari wa 28 na mstari wa 29. Nataka tuangalie ndoto ambayo aliota Nebukadreza, ndoto. Lakini tuangalie kwenye eneo la tafasiri ya ndoto ambayo Danieli alienda kumwomba Mungu na akampa ile ndoto na tafasiri yake. Kuna kitu hapo nataka tukiangalie, alafu nikazungumze kwa nini maana ya maono. Maono ni nini? Danieli sura ya pili mstari wa 28 na ule mstari wa 29. Naomba kila mmoja ufungue Biblia yako. Natamani kila mmoja asome hapo, kwa sababu iko sababu na inaleta maana wewe utakaposoma, maana yake kinakuhusu. Tusome mstari wa 28 2 3. Lakini huyo Mungu,
Mbinguni afunuaye siri,
naona turudie tena kusoma 2 3.
lakini yuko Mungu afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku
Tuishie hapo kwanza. Anasema lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza nini? Mambo yatakayokuwa siku, mambo yatakayokuwa siku.
za mwisho.
Maana yake Mungu anamjulisha Nebukadreza mambo yatakayokuja au yatakayokuwa siku za mwisho. Yaani maana yake Mungu anaitoa mwisho, anaileta mwanzo. Anamuonyesha huyu mtu mambo yatakayotokea, yatakayokuwa siku za mwisho. Maana yake nini? Mungu mpaka hapo hataki kiumbe wake yeyote aishi gizani.
Amen.
Hayo ndiyo inaitwa maono. Yaani maana yake Mungu hataki mtu yeyote duniani aishi bila maono, kwa sababu iko hatari ya mtu kuishi bila maono. Biblia inasema pasipo maono watu huangamia. Unaweza kuona leo hii ni wangapi wameangamia kwenye maisha yao. Ni wengi sana. Na wameangamia kwa sababu hawana maono, wako gizani, hawajui litakalotokea kesho, hawajui nini kipo kesho, hawajui nini kipo baada yao, hawajui. Na kwa sababu hawajui, maana ya maisha inapotea. Maana ya maisha inaletwa kujua nini kitakuwepo kesho, au kilichokuwepo kesho ni nini, ndio kinaleta maana ya maisha. Kwa sababu yale unayoyafanya leo ndiyo yanayoamua kesho yako.
Amen.
Narudia tena, yale unayoyafanya leo ndiyo yanayoamua kesho yako. Kama ni ya kipuuzi, maana yake yanaamua upuuzi wako wa kesho. Ni maneno magumu, lakini ndiyo yako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuendelee hapo. Turudi tena huo mstari wa 28, turudie tena 2, 3. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Mstari wa 29 tusome 2, 3. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako, na mambo yatakayokuwa. Halafu na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Mstari wa 29 anasema, wewe mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako. Nini? Mawazo. Tunaposema ameota ndoto, maana yake ni mawazo yaliingia kwenye moyo wake, alafu Mungu akaanza kuyafunua ndani yake kwa namna tunasema ameota ndoto, lakini sio ndoto, ni mawazo ya Mungu ambayo yamefunuliwa ndani yake akiwa amelala. Lakini akiwa amelala, roho yake ikaanza kusensi vitu, ikaanza kuona vitu, ikaanza kusikia vitu ambao hivyo vitu vitakuja kutokea baadaye. Maanake ni mawazo yameingia ndani ya moyo wake. Sasa neno moyo hapo haimaanishi moyo wa kupampu damu. Moyo hapo anamaanisha roho yake. Yaani mawazo hayo yaliingia kwenye roho yake, kwenye ule utu wake wa ndani. Yale mawazo yalipoingia yakatafasirika kwa namna ya mwili kwamba huyu mtu ameota ndoto, lakini alikuwa ni mawazo ya Mungu kwa ajili ya mambo yatakayotokea siku zijazo, mambo ambayo yapo siku zijazo. Maana kuna miaka itakuja kutokea wakati Nebukadreza anatawala, ina maana kuna unabii utakuja kutokea, yale Mungu akayaleta. Anayaleta kwa nini? Ili watu wenye hekima, watu wenye akili wayapate haya, waanze kuyatamia, waanze kuyaomba, waanze kumsihi Mungu, waanze kusimama kwa ajili ya hayo, ili yanapotokea isiwe surprise kwao. Ndio maana duniani kuna watu wa aina tatu, au kuna makundi matatu ya watu. Kuna kundi la kwanza ambao hawajui kinachoendelea. Hama kwenye hilo kundi. Kwenye hilo kundi lazima uhame. Kama unataka kuwa nani, uwe nini baadaye, hama kwenye hilo kundi. Hauwezi kuwa wewe unapambana ufanikiwe na uko kwenye kundi ambao hawajui kinachoendelea. Mbio zako zote za kupambana za kutafuta zitaishia ukingoni, kwa sababu hazisapotewi na chochote, hazitiwi nguvu na chochote. Ni sawa sana mtu ambaye anatwanga maji kwenye kinu, halafu ukasema namuomba Mungu, jamani, naona kabisa Mungu hanijibu, Mungu hanisaidii. Mungu sio kwamba hawezi kumsaidia mtu, ila uko kwenye kundi la watu ambao hawajui kinachoendelea.
Amen.
Hama kwenye hilo kundi. Yaani lazima utangaze nia ya kuhama kwenye hilo kundi. Wakati wengine wanatangaza nia ya kugombea ubunge na udiwani na urais, wewe unatangaza nia ya kuhama kwenye kundi la watu wasiojua kinachoendelea duniani. Unahama kwenye kundi la watu ambao hawajui kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Unahama kwenye hilo kundi ambao hawajui nini kinachoendelea kwenye uso wa kanisa. Hujui, maana unatoka kwenye hilo kundi. Unatangaza nia kabisa, unaambia Mungu hapana, sitaki nikae kwenye hili kundi, nakataa kukaa kwenye hili kundi. Kama ni kujifunza nitajifunza, kama ni kufunga nitafunga, kama ni kuomba nitaomba, lakini sikae kwenye hili kundi la watu ambao hawajui kinachoendelea. Ni maamuma, hawajui chochote. Iwe ni asubuhi kwao ni sawa, iwe ni jioni kwao ni sawa, iwe ni usiku kwao ni sawa, iwe masika kwao ni sawa, wamekula hawajaa kwao ni sawa, wamevaa hawajavaa kwao ni sawa. Hawana namna ya kulizwa ni kwamba hivi kwa nini sijala leo, hivi kwa nini sijaamka leo, hivi kwa nini imekuwa kiangazi leo, hivi kwa nini imekuwa hivi. Hawana uwezo kureason, maana yake vyote kwao ni sawa. Hama kwenye hilo kundi kama unataka kuwa kitu mbele za Bwana, hama kwenye hilo kundi.
Amen.
Hilo kundi libaki na watu ambao wameamua. Lakini kama wewe nia yako ni kutokeza pale, maana yake una vision ndani yako. Nia yako uwe mtume na nabii miaka ijayo, nia yako uwe mchungaji baadaye, nia yako uwe mwimbaji baadaye, nia yako uwe na maono na biashara kubwa baadaye. Kuna vitu lazima utoke. Unatoka kwenye yale mazingira ambayo ya watu hawajui kinachoendelea, wanaishi kiholela holela, wanakula holela holela, wanavaa holela holela, wanaishi holela holela. Wewe sio ndege. Maana yake nini? Ndege atachinjwa kesho. Wewe sio kuku, kuku atachinjwa kesho. Mimi sio huyo, hapana. Mimi nina maana kwenda na lazima nifike. Kuna namna lazima niishi, kuna namna lazima niwaze, kuna namna lazima niongee, kuna namna lazima nitende. Maana yake unatangaza nia kwamba nahama kwenye kundi hilo la watu wasiojua kinachoendelea, nahama kwenye ile kundi, naenda kwenye kundi lile ambalo ingalau wanajua kinachoendelea basi. Na pale usikubali kubaki pale, unahama kwenye hilo kundi, unasema hapana, nahama kwenye kundi la wale ambao wanajua kinachoendelea lakini hawezi kukifanya kitokee. Naenda kwenye kundi la wale magwiji wale ambao wanajua nini kinachoendelea, nini kitatokea, na wanaweza kukitengeneza, wakakuletea samaki ambaye ametengenezwa, lakini wamemtengeneza wao.
Amen, amen, amen. Ahama kwa jina la Yesu.
Unaona, kwa mfano tuko kwenye kipindi cha uchaguzi, kuna watu wanapiga piga kelele. Wale wanapiga kelele wale wanajua
Kinachoendelea.
nini kinachoendelea, ila wewe ambaye hujui unasema sasa anaongea nini? Mungu anaongea tu, yeye anajua kinachoendelea, ila kwa nini anapiga kelele? Kwa sababu yeye hasababishi kiendelee. Ila kuna jamaa hawaongei wao. Wao hawaongei, wao wanajua. Tunawaletea mchezo picha ya samaki, wataikubali tu. Wataikubali tu, wanakuletea tu. Wao kazi yao ni kutengeneza, wanakileta. Wanajua hauna namna. Huna namna utakizuia, huna namna yani, kwa sababu hawa ndio wataalamu, hawa ndio injini, hawa ndio injini ambao wanafyatua bidhaa, wanaileta kwenye, unaangalia kwa sema unatukana tukana, watasema wewe tukana, lakini mwisho wa siku utasema tu sasa, mwisho wa siku utaanza kula, naomba nasikia njaa. Mwisho wa siku utasema jamani, nasikia njaa.
Nakula. Lazima nile.
Achana mambo hayo, kuna mambo yanaendelea.
Kabisa.
Ndio maana usione vitu vinatokea tu hivi kwa bahati mbaya. Kuna wale ambao kazi yao ni kusuka mambo yatokee, na hao ni wachache sana. Ni kundi la watu wachache ambao ni watulivu, wanaweza kuwa na fedha, wanaweza kuwa na akili, wanaweza kuwa wanajua hali zote, nyakati zote na majira yote, wanajua uwezo wenu wote, kwamba huu hawa tukiwaletea hili hawawezi kukataa, watakubali tu, watakula tu. Lakini sio Danieli. Danieli alikataa, akasema siwezi kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Akasema ewe mtu uliyepewa nafasi hii, tupe, utujaribu siku 10 tu, utupe mtama na maji, au kuonyesha. Maana ni jamaa ambao wametokea duniani ambao si wa kawaida, walikataa kuwa kama Nebukadneza anataka kuwa. Maana tunataka kuwa watu wa namna hiyo. Ndio maana Danieli humpeleki peleki hovyo, kwa sababu anajua kuyafyatua mambo. Ukiweka cha kwako anakifyatua, anaweka cha Bwana. Oh, wakina Shadraka walifyatua cha Nebukadneza, wakaweka cha Bwana. Maana yake Bwana wao ndiye aliyekaa akatawala. Nebukadneza ameweka miungu yao kipagani inatawala, inagandamiza watu na kuonea watu, na hata wakataka eti kina Shadraka na wao mmoja wapo wao wakasema Mungu tunayemtumikia. Tunahitaji watu wa kina Danieli, tunahitaji aina watu ndani ya kanisa kama wakina Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego. Wanasema hatuko tayari kupiga goti juu ya sanamu yako, kufa hata tufe, lakini Mungu tunayemtumikia iko siku moja atasema, iko siku moja ataongea. Biblia inasema wakawakamata wakawatupa ndani ya moto. Wakiwa ndani ya moto wanamtumaini Bwana, muujiza ukatokea. Haleluya! Wakatembea ndani ya moto, wakatembea ndani ya kitu chao. Maandiko yanasema ndivyo wakasema, tokeni enyi watu wa Bwana. Walipotoka mifumo ikabadilika, walipotoka mtazamo ukabadilika, mpaka Mungu wao Dagoni wakamtoa kwenye kiti, wakasema Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego akalie kiti cha kitaifa. Haleluya! Tunahitaji watu wa namna hiyo kwa jina la Yesu. Sasa haya hayatokei kama wewe ni maamuma.
Haitokei mpaka ujue au usababishe.
Yaani hayatokei kama kwenye kundi la wale watu ambao Wapo wapo tu. Kwani kuna nini? Wewe unauliza kuna nini? Sasa uchaguzi. Eti kuna nini? Eti kwani kuna nini? Mbona kila mtu anaongea? Kwani kuna nini? Kwani inadhuru ni siwaache tu. Wewe hujui.
Hujui.
Siwaache tu mambo yaendelee tu hivyo hivyo. Sema mbona miaka yote ilikuwepo tu. Kwani mageni haya? Wewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Ila wanaojua, kwa sababu wanajua hapana. Sasa wajue basi hawezi kusababisha jambo litokee.
Amen.
Lakini kama hawezi kusababisha, maana yake wanabaki kwenye kundi la watu wa pili ambao wanajua kinachoendelea, ila hawana uwezo wa kuzuia kinachoendelea, hawana uwezo wa kusababisha kinachoendelea.
Hapo wana.
Lakini kundi la tatu ni wale ambao wanasababisha, na ni wachache sana ndio wanaosababisha mambo yatokee. Haleluya. Kwenye Biblia utamuona Ana binti Fanueli, yeye akasababisha jambo litokee, akasababisha Yesu azaliwe, akasababisha unabii wa Isaya utimie. Yaani maana yake Isaya alishatamka kwamba bikira atachukua mimba, atamzaa Emmanuel, atamzaa mtoto wa kiume. Akawepo mtu mmoja anaitwa Ana binti Fanueli. Biblia inasema akakaa hekaluni, hakutoka usiku wala mchana, akimwabudu Bwana na kufunga na kuomba. Maana yake nini? Ameamua kuhama mpaka nyumbani, anakaa hekaluni. Ameamua kuacha kula, ameamua kufunga, ameamua kukaa kuanza kupiga stori na watu na umbea umbea, ameamua kuomba. Anasema huu ni wakati wa kuomba, sio wakati wa kupiga domokaya. Huu ni wakati wa kutafuta uso wa Bwana, sio wakati wa kutembea kwa nyumba za watu. Huu ni wakati wa hatari. Kuna jambo nataka lizaliwe. Huu ni mwezi wa 9, lazima jambo lizaliwe, lazima kampuni izaliwe, lazima biashara izaliwe, lazima mtaji wangu ukue, lazima biashara yangu ifike kwa jina la Yesu. Unaamua kufunga milango, unasema hapana, huu mwezi wa 9 lazima nikae hekaluni, lazima jambo lizaliwe. Nasema hivi, haya ukiyafanya utashangaa vitu vinatoka. Maana nini? Kama ni watoto wanatoka kwa nguvu, alafu atauliza mbona umetoka kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu na ya kuandame. Ni mwanamke mmoja, ile nguvu ilikuwa sio ya mtoto kutoka, ni yule mama aliyekuwa na uchungu ndani yake, alafu akapushi. Alipopushi ni kwa nguvu, mtoto akatoka. Haleluya! Nasema mwezi wa 9 kuna mambo lazima yatoke, kuna biashara lazima itoke, kuna ndoa lazima itoke, kuna biashara lazima itoke, kuna kazi lazima itoke, kuna muujiza lazima utoke, kuna jambo lazima litoke. Linatokaje? Lazima tuangalie watu waliosababisha mambo yakatokea. Cha kwanza lazima uwe na vision. Hebu sema maono. Hilo ni jambo la kwanza, lazima uwe na maono. Huna maono hayatatokea. Lazima uwe una maono. Maono, mtu mwenye maono. Haleluya. Mtu mwenye maono hawezi kula hovyo. Mtu mwenye maono hata kulala halali hovyo. Mtu mwenye maono hata namna ya kuvaa havai nguo hovyo, kwa sababu ana maono. Mama mjamzito nakwambia hata namna ya kulala halali hovyo hovyo, kwa sababu ana mimba inatakiwa izaliwe. Huwezi kumkuta amejitupia tu, hata kulala ni kwa stepu, hata kukaa ni kwa stepu. Maana yake nini? Kuna kitu ambacho amebeba na lazima kizaliwe, na huu ni mwezi wa kuzaa kwa jina la Yesu. Lazima jambo lizaliwe ndani ya Injili inayobadilisha kwa jina la Yesu. Lazima lizaliwe kwa jina la Yesu. Sasa linazaliwaje? Tunaanzia hapo. Linazaliwaje? Lazima tujifunze. Biblia inasema kwa mtini jifunzeni. Lazima kuwa kuna kielelezo ambacho tutajifunza kwacho, alafu tutaamua kupita hiyo njia. Yaweza kuwa ni ngumu, lakini tupite hiyo njia. Lazima tupite ili kwamba tupate matokeo. Hakuna matokeo bila kujihatarisha. Hakuna matokeo bila maandalizi. Maandalizi mazuri yanaleta matokeo mazuri. Maandalizi ya hovyo hayaleti matokeo kabisa. Kwa nini? Kila ukimwona mtu ameandaa jambo limetokea, ujue alijiandaa, ujue alijiandaa. Hakuna mtu anafaulu mtihani kama hajasoma. Mwanafunzi ili afaulu apate single digital, manake lazima ajiandae, lazima asome, lazima aache mchezo. Ile miaka 4 akiwa sekondari lazima awe anazingatia masomo, lazima awe anazingatia kile ambacho walimu wanasema. Manake nini? Anahitaji afyatue division 1, anahitaji afyatue jambo ambalo dunia inataharuki. Oh, anasema kuna jambo ambalo linasubiriwa, wewe umelibeba ndani yako, lakini unamleta Mungu down kwa sababu kuna jambo linasubiriwa. Matanzania wanasubiri hilo jambo. Yawezekana injili Badilisha ile injili, badilisha imekusudia itoe jambo. Wakati Tanzania imehangaika haijui cha kufanya, kumbe tangu injili badilisha, Mungu anataka kufyatua kitu ili watu wafungue macho waseme, imekuwaje hawa nao, imekuwaje waliopindua ulimwengu wamekuja na huku kwetu, mbona hatuwajui hawa, wametokea hapi hapa? Maanake ni mgeni wa Gileadi ametokeza wakati ambao Ahabu amepindapinda, ndio anatokea Elia Mtishbi, mgeni wa Gileadi, anatangaza kuanzia leo hakuna mvua, maana miaka 3.5 hakuna mvua wala umande juu ya nchi, na watu wote kwa neno langu ndilo nitakalosema tena inyeshe. Watu wanasema imekuwaje, ametokea wapi? Anasema mtajua wenyewe imekuwaje. Maanake ni Mungu anasubiri watu wa namna hiyo ambao wamejificha kwa muda, ambao wanamtafuta Mungu kwa muda, ambao wameacha vingine kwa muda. Wanasema hapana, huu mwezi lazima nitengeneze kitu, lazima nifushe moto, moshi uanze kutokeza kwenye nyumba. Maanake watu wakipita waone nyumba inawaka, kuna moshi unatoka. Ukiona moshi ujue kuna moto umewashwa ndani. Ukiona moshi umetoka nje ujue kuna moto umewaka ndani. Leo washa moto ndani yako, alafu uone moshi uanze kutokeza. Watu wakiona moshi wataanza kuzunguka. Hiyo sio nyumba inaungua, hapana, lakini kuna jambo linafanyika. Ndio maana maandiko yanasema wakakimbia waone, wakasema, je, mmekimbia mje muone nini? Unyasi ukitikiswa, maana yake nini? Lazima kuna unyasi utikiswe ili watu watoke. Ni wakati wa Yohana Mbatizaji huu ambaye amekaa jangwani kwa muda wa kutosha. Watu wakatoka wakaacha miji yao, nyumba zao, wakimbia kwake mpaka jangwani. Akasema, enyi wenye dhambi, mmekimbia kuja kutafuta nini? Ili muone unyasi ukitikiswa. Kuna mwanaume mmoja amekaa jangwani miaka ya kutosha, baadaye jambo likatokea. Nasema huu mwezi wa 9, hebu amua kukaa mbele za Bwana, mwambie Bwana, ni kweli sikujua siri hii, lakini nimeitambua siri hii. Natamani kuona ndani ya mwezi wa 10, ndani ya mwezi wa 9, mwezi wa 10 majibu yatokee, watu waseme hapa hakika kweli mambo yametokea kwa jina la Yesu. Manake lazima uchukue hatua fulani. Hakuna vitu vinatokea kwa bahati mbaya, havipo. Huu ni mwezi wa kuzaa. Huu ni mwezi wa kuzaa. Usifananishe na miezi mingine. Na ili uweze kuzaa kuna jambo la kufanya.
Amen.
Waweza kuwa umetunga mimba ila huna nguvu. Mimba maana yake nini? Unaweza kuwa umeanza biashara, una mtaji kabisa na umeanza biashara kabisa, ile stoki, huna nguvu ya kuifanya hiyo biashara itoke, huna nguvu. Unaweza kuwa una kazi ila ukaishia pale pale kwa sababu huna nguvu. Huna nguvu. Kupata kazi au kuwa na kazi sio kufanikiwa. Maandiko yasema hivi, mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye awapaye nguvu za kupata utajiri.
Amen.
Usahau hilo. Kila anayefanya kazi anategemea ingize kipato, ila hakiwezi kuja kipato mpaka uwe na nguvu ya kupata hicho kipato. Huwezi kupata wateja mpaka kuwe na nguvu ya kuwavuta hawa wateja. Hauwezi kupata hiyo promotion mpaka uwe na nguvu ya kuivuta hiyo promotion. Mungu anasema utamkumbuka yeye. Maana yake anataka mindset yako ianze kukumbuka Mungu badala ya kukumbuka vitu vingine.
Ndio.
Tatizo ni kwamba tuna mambo mengi yametuzinga na hayo ndio tunayapa kipaumbele. Kwa hiyo Mungu hana nafasi, ambaye ndiye chanzo cha baraka zetu, ambaye ndiyo chanzo cha kuinuliwa kwetu, ndiyo chanzo cha ushindi wetu.
Amen.
Kuwa na fedha ni jambo moja, lakini kuwa na mwezeshaji jambo la pili. Waweza kuwa na fedha au kukosa wa kukuwezesha, fedha ikaisha, fedha isizae. Waweza kuwa na mifugo na isizae, kwa sababu hakuna anayezalisha. Mungu anapoingia kwenye maisha yetu, hata kidogo kinaweza kuzaa. Biblia inasema Mungu anamwambia Isaka, usiteremke kwenda Misri, kaa hapa kwenye nchi ya ugeni, halafu mimi nitakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Biblia inasema mwaka ule Isaka akapanda mbegu kipimo kimoja, akavuna 100. Kwa nini anavuna? Ni kwa sababu kwanza ametii sauti ya Bwana.
Hakukimbia hatari iliyopo, akamsikia Mungu na akaamua kubaki na Mungu. Alafu Mungu alipoona amekubali kutii na ameamua kubaki na yeye, akaamua kuwa na yeye. Kwa hiyo chochote ambacho alikuwa anakifanya Isaka anakifanya na Mungu.
Amen.
Hauwezi kufanikiwa kama unachofanya haufanyi na Mungu.
Kabisa.
Chochote ambacho unataka kifanikiwe lazima ukifanye na Mungu, kila hatua. Ndiyo maana akina Shadraki walileta taharuki kubwa kwa sababu walikuwa na Mungu. Hawakuwa na sanamu. Wengine walikuwa na sanamu, wana Mungu lakini na sanamu. Wao wakasema tumemchagua Mungu huyu anayeokoa. Sisi huyu Mungu unayetutengenezea wewe, umetuwekea eti tunasema ndiye Mungu huyo, kwetu hatumtambui. Tunaye Mungu halisi, tumeamua kwenda na huyu. Wakatupwa kwenye moto, yule Mungu akawaokoa. Kumbe Mungu ukiwa naye atakuokoa. Haimaanishi ukiwa naye hautaenda kwenye moto. Haimaanishi ukiwa naye hautatiwa mikononi mwa adui zako. Haimaanishi ukiwa naye hautapitia adha na shida kadha wa kadha. Zile shida ambazo unapitia haimaanishi hauko na yeye. Maadamu hajakuwa basi yuko pamoja na wewe. Maadamu hajakujeruhi basi yuko pamoja na yeye. Maadamu hajakufanya umwache Kristo, maana yake yuko pamoja na wewe. Wewe kazana hapo hapo, utamuona Bwana. Ile asubuhi yako inatokea, kiza kinene, maana yake ni matumaini, mwanga unatokea, asubuhi inatokea, ushindi unatokea. Usiwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake usihamishe hapo akili yako na mawazo yako, kwa sababu wakati mwingine hali ngumu inaweza kufanya ukaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Mungu ana uwezo wa kuleta mawazo ndani yako. Haya mawazo yanapokuja ndani yako, kuna wakati Mungu anaweza kuyafunua kwako kama njozi, anaweza kuyafunua kwako kama ndoto, anaweza kuyafunua kwako kama maono. Acha nikuonyeshe kabla sijakupa tafasiri ya maono ni nini. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 15. Tumwangalia hapa Ibrahim, baba wa imani. Mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likisema. Ukumbuke amelala, akiwa amelala. Halafu Mungu akamjia. Yaani neno la Bwana likamjia akiwa amelala. Kwa hiyo yeye anaita njozi. Huwa tunapokuwa tumelala, chochote ambacho kinatujia. Ndoto maana yake ni watu wa rohoni wanakutembelea. Ndio maana ya ndoto. Yaani unapoota ndoto, maana yake watu wa rohoni wanakuwa wamekutembelea. Aidha wa upande wa giza au wa upande wa nuru, wanakuwa wamekutembelea. Ndiyo ndoto. Biblia inasema hivi kwenye kitabu kile cha Mwanzo ile sura ya 20 mstari wa 3. Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku. Mungu akamjia Abimeleki. Maana yake ndoto tafasiri yake ni warohoni wanakujia ukiwa umelala. Halafu wanapokujia sasa wanaanza kukupa ujumbe, wanaanza kukuonyesha au kuambia jambo fulani. Sasa Ibrahimu akiwa amelala, Biblia inasema neno la Bwana likamjia katika njozi. Yaani maana yake Mungu amemjia akiwa amelala. Sasa Mungu akaamua kulituma neno, kwa sababu kuna wakati Mungu haji mwenyewe, analituma neno. Kwa likamjia hili neno akiwa amelala. Neno gani ambalo limemjia? Likisema usiogope. Yaani hili neno linaongea. Ndio maana nikwambia hivi, tunapoongelea kwa habari ya neno, tunaongea kwa habari ya Yesu. Ni neno lakini linaongea. Ni neno lakini lina kinywa, lina macho, lina masikio, lina mikono, linatembea, linaweza kutembea, linaweza kutumwa, lina sense.
Naweza nikatumwa nenda pale ukamshughulikia yule ukamfanya moja mbili, nikaenda nikafanya vile vyote, lakini neno ila limetumwa, kwa sababu maandiko yanasema hivi, maneno ninayowaambia ni roho tena uzima.
Amen.
Maana yake neno linaweza kuwa roho, linaweza kumove likaenda mahali. Unaona, nikamwambia cha kwanza usiogope. Maana yake alikuwa katika mazingira ya hofu, katika mazingira ya woga. Nini, mli umeenda, siku zimeenda, haoni muujiza, haoni matumaini. Imani yake ni kana kwamba inagonga mwamba, ni kana kwamba sasa hali yake haio sawa, anaona sitakuwaje. Biblia inasema hivi, neno la Bwana likamjia katika njozi ya usiku likimwambia usiogope.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amelala usiku, hakuna mtu mwingine ambaye huenda anaweza kumwambia. Mungu akaamua kumjia yeye mwenyewe kwa kulituma neno lake. Kwa maana nyingine alimtuma mwanaye, maana yake Mungu Jehova alimtuma Yesu. Akamtuma Yesu, nenda kwa Ibrahim. Tumeanza kumwona, tunamtumaini huyu, lakini kana kwamba kuna mawazo ndani yake, ana hofu, ana woga. Sasa ili asipoteze, nenda kamwambie neno hili, usiogope.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa leo hii kwenye nyakati zetu anaweza kuja mhubiri na ujumbe. Ni Mungu ndiye amekujia kwa njia ya mhubiri ukiwa umekaa. Akaanza kuongea maneno ambayo yanapoingia ndani yako yanagonga kila mahali, yanagonga kila mahala, yanaanza kufungua zile nati. Maana yake yanafungua ile hali ndani yako ambayo wewe ndio ulikuwa umevunjika moyo, ulikuwa unawaza nikitoka hapa ndio mara ya mwisho kuja kanisani, siji tena, siombi tena, sitafuti Mungu tena. Unakutana na kwambia usiogope, maana Mungu anakusaidia, anakushika kwa mkono wa haki yake, hata kuacha, hata kupungukia, hata ujipitie katika maji mengi hautagarikisha, kwenye moto hautateketea, kwa sababu yuko pamoja na wewe. Ingawa humuoni kivuli chake, lakini yuko pamoja na wewe. Ingawa husikii kishindo chake, lakini yuko pamoja na wewe. Na ukweli ya kwamba yuko pamoja na wewe, ndiyo maana adui zako ingawa wana access zote, wana uwezo wote, wameshindwa kuondoa pumzi yako. Hicho ndicho ambacho hawezi. Ni kweli wamezuia mtaji, wamezuia biashara, wamezuia watoto, lakini afya yako hawajaiweza kuizuia. Hata afya yako iko sawa, pumzi yako iko sawa. Hiyo inamaanisha Mungu yuko pamoja na wewe. Waweza kuinuka neno hilo kama Mungu asante kwa sababu umenilinda na adui zangu. Ni kweli wametamani kula nyama yangu, lakini umeniponya na haya, umeniokoa na haya. Maana yake nini? Yale maumivu uliyoyapata ilikuwa ufe, lakini Bwana akasema hutakufa, utaishi, kwa sababu yatimulia matendo makuu ya Bwana. Haleluya. Ile inakufanya uamke tena, umwambie Mungu nipe hatua nyingine kwa jina la Yesu. Usimwazie Mungu kwa upumbavu katika namna yoyote.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi ya usiku likisema, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako itakuwa kubwa sana. Anamtia moyo, anamwambia mimi ni ngao yako. Unajua maana ya ngao? Unajua maana ya ngao? Maana yake ni kinga. Maana yake mimi ni ngao yako. Kila unapokwenda mimi niko mbele yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema kila unapoenda niko mbele yako. Usiogope. Ni kweli imechelewa ahadi, ila usiogope.
Amen.
Kwa sababu mimi ni ngao yako.
Amen.
Mimi ni kinga yako. Maana yake nimekutangulia mbele. Maana yake huko kote unakopita mimi ndio nakupitisha.
Amen.
Wakati ambao wana wa Israeli wanatoka utumwani, usiku walikuwa wanaongozwa na wingu na nguzo ya moto. Maana yake hata wanapoenda ile njia ya kwenda bahari ya Shamu, Mungu ndiye alikuwa anawapeleka. Ile walikuwa hawajajua kwamba anayewaongoza ni Roho wa Bwana. Ina maana kama amewaongoza kwenye mto, kwenye ziwa au kwenye bahari ya Shamu, maana yake ana njia mbadala kwenye hii njaa, kwenye hii hali ya kosa fedha, kwenye hii hali ya kumwe hii, kuna njia itapasuka hapo. Maana yake lazima una matumaini kwenye hii njia ya magomvi huku na kule, hakuna kueleweka. Hapa hapa nitapenya, hapa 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 nitawacha midomo wazi adui zangu, hapa hapa nitawaponyoka, nitapita katikati yao, usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lolote litokee wewe usiogope, kwa sababu kama Bwana yuko pamoja na wewe, uwe na uhakika ametangulia mbele yako. Kama umepita kuna mzozo, oh, nataka nikwambie hivi, wewe endelea kukazana, usione aibu, pita katikati yao, waongee, acha waongee, usitege masikio kusikia. Waseme nyinyi ongeeni, mimi nakwenda, nyinyi someni, mimi nakwenda, mimi napita, kuna safari nakwenda. Ndugu yangu nikwambie, una kila unapita unakutana na watu wanapungia gari mkono.
Tena mkono.
Mimi nakumbuka wakati Tunakuwa gari likija kijijini, mnatoka barabarani wote.
Nyumba nzima.
Mnatamani hata mliguse, angalau mliguse mavumbi yani. Ya mavumbi ukigusa hivi unajipangusa, unajipaka paka, unasema nina nini? Nimejipaka, unasema yes. Yes. Umegusa gari. Umegusa gari. Ile leo gari na mahali inaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, unapita mahali ni kama gari. Kuna mahali unapoelekea. Hao uliokutana nao, hao waliokukuta, hao wewe mwambie kila mtu ana safari yao. Wengine wanapanda, wengine wanashuka. Wewe kwenda unapanda, unakutana wanaoshuka, wanakubeza, wanakuambia huko unakwenda hakuendeki. Waambie nyinyi acheni, kwa sababu kuna wengine wanapanda na wengine wanashuka. Ninyi mmeshuka kwa sababu mmeshindwa kuendelea mbele, mmeshindwa kuisikia yale yaliyo mbele. Niache niende. Bwana Yesu asifiwe. Niacheni niende. Kwa sababu kuna wengine lazima wapande na kuna wengine lazima washuke. Yesu akatolewa unabii akasema huyu amewekwa kwa ajili ya wengi kuinuka na wengine kwa ajili ya kushuka. Kuna vitu vimewekwa kwenye maisha, wengine wakileta mchezo wanashuka chini, wengine wanapanda juu. Wenye kiburi unashuka, wenyekevu wanapanda juu. Chagua njia ya unyenyekevu kwa jina la Yesu. Wakati wanashuka wengine, wewe panda juu kwa jina la Yesu. Wakati wanaondolewa wengine, wewe uketishwe kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya. Sasa sikiliza, anaambia mimi ngao yako kubwa sana. Abrahamu akasema, e Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto. Hiyo ndio ilikuwa simanzi yake. Ndiyo hali yake ilikuwa imejaa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ni kweli umeniambia maneno mazuri, lakini mimi utanipa nini? Utanifanyia nini? Hali naenda nikiwa niko peke yangu, sina mtoto wa kurithi. Umenibariki lakini sina mtoto wa kurithi hizi mali. Akapaka akasema labda huyu mfanyakazi wangu ndo atakaye. Akasema Mungu asema hapana, sio huyo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sio huyo. Angalia Mungu alichomwambia. Yeye anasema, eh Bwana Mungu, utanipa nini? Nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Mbezeli Mdameski. Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na utumwa, na mtumwa aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likasema. Kumbuka bado neno la Bwana liko kwenye njozi hapo, bado anaota hapo. Neno la Bwana likamjia, huyu hata kurithi, bali utakaye mzaa ndiye atakaye kurithi. Akamtoa nje akasema, tazama juu mbinguni, kisha uzihesabu nyota kama unaweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Unaona, Mungu anamwambia acha sasa nikuonyeshe vision, nataka nikuonyeshe maono, nataka nikuonyeshe mpango nilionao baadaye, nataka nikuonyeshe mpango ambao niko na wewe, yaani kwa sababu niko na wewe na niko mbele yako, mimi ni ngao yako, nikuonyeshe mpango ambao niko na wewe, yaani nimejikoki kweli kweli.
Amen. Amen.
Ukumbuke hapo tayari alishazaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtumwa amezaliwa hapo nyumbani kwao. Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia hapana,
Eh.
wewe na mpango na wewe, sasa hebu toka nje, alafu ziangalie nyota. Hapo yuko kwenye ndoto, akatoka nje akaziangalia nyota. Alipoziangalia nyota akasema zihesabu, akaanza kuzihesabu mpaka akapitiliza kwenye usingizi, akazihesabu mpaka akapitiliza kwenye usingizi. Alafu Mungu akamwambia huo ndio utakuwa uzao wako. Uwe na uhakika. Mindset ya Ibrahim ilibadilika kuanzia hapo.
Amen.
Hakuwa anaishi kama tasa tena, anaishi kama baba wa watoto wengi.
Amen.
Ndio maana jina lake lilibadilika, baada ya kuitwa Abraham akaitwa, baada ya kuitwa Ibrahim akaitwa Abraham, baada ya Abraham akaitwa Ibrahim, maana yake baba wa watoto wengi. Kwa nini? Kwa sababu kuna picha nayo. Maana yake ile vision, ile ndoto, ile njozi aliyonayo ikabadilisha maisha. Kumbe ndoto inaweza kubadilisha maisha ya mtu. Kumbe maono alionayo mtu yanaweza kubadilisha hatima yake, yanaweza kubadilisha maisha yake, namna ya kuomba, namna ya kuvaa, namna ya kuishi ikabadilika kabisa, kwa sababu anayo ndoto ya kumzaa mtoto, anayo ndoto ya kufanikiwa, anayo ndoto ya kuwa mtu fulani. Maana yake ile ndoto inamfanya abadilike kila kitu. Kwa hiyo ndoto inaweza kubadilisha mtazamo wa mtu.
Amen.
Ndiyo maana sasa unapokosa ndoto au unapokosa maono, maana yake huwezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maono kimsingi, kwa nini tunaongelea kwa habari ya maono? Kwa sababu maisha bila maono, maisha bila maono ni sawasawa na msafiri anayesafiri bila ramani. Yaani maisha bila maono ni sawasawa na msafiri anayesafiri bila ramani. Hujui unakokwenda. Ramani ni dira, inakuonyesha unakokwenda, na hata ukikaribia itakuonyesha unakaribia, na hata ukifika itakwambia umefika. Lakini mtu ambaye hana ramani hawezi kujua umefika, hawezi kujua amekaribia, hawezi kujua nini. Maana yake nini? Hana ramani. Ndiyo mtu anaishi maisha yake bila ndoto, bila maono, bila vision. Hawezi kujua amefika wapi, na hata huna nguvu za kuendelea. Kwa nini watu hawana nguvu ya wokovu leo? Nataka nikuulize mmoja mmoja hapa. Ulipookoka ile miaka na leo, ile nguvu unayo leo? Ule umakini ambao ulikuwa nao kwenye mambo ya Kristo na wokovu unao leo? Leo si ni kawaida tu, ni mwanadini tu wa kawaida. Hivi unajua kwa nini unakuwa hivyo? Ni kwa sababu huna picha, huna vision. Ile picha ndio inakufanya uwe nani, uweje na uweje. Kwa sababu yale maono yanalindwa. Kuna maisha tukaishi ya kujilinda. Mwangalie Yusufu. Yusufu akiwa na miaka 17, Mungu alimpa ndoto. Maana yake Mungu alimjia kwenye ndoto, akamwonyesha maisha yake ya baadaye. Yale ndiyo vision yake. Biblia inasema alikwenda kwa Potifa ili afanye kazi. Kuna mama pale ndani, mke wa Potifa, akawa anamtaka alale naye. Biblia inasema hivi, yule mama akamsumbua siku nyingi sana na simsikilize. Yaani maana yake hakuwa anampa attention. Yaani Yusufu hampi attention. Yule mama akatengeneza mipango yake na namna nini nini, akasubiri watu wote wameondoka siku hiyo, sijui amewatuma imekuwaje, akamwambia tuko mimi na wewe leo. Leo lazima kieleweke. Biblia inasema akakimbia, akamwambia hivi, siwezi kumtenda Mungu dhambi namna hii. Yaani ubaya huu siwezi kutenda mbele za Mungu. Nini anacholinda ni nini? Maono. Ni yale maono alionayo yamemshape. Sio kwamba alikuwa sio lijali, lakini kuna maono. Mtu mwenye maono hawezi kuishi maisha ya ovyo. Ukimwona mtu anaishi maisha ya ovyo, maana yake anaangamiza vision yake. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hana maono, hayupo. Ila tu umeamua kuyaua, umeamua kuyacrush. Lakini hakuna mtu ambaye hana. Kila mtu ana jambo la kukamilisha na ana wakati purposely kabisa ambao Mungu amempa kwa wakati huo, lazima yatimize. Tunamwona Yesu ana wakati wake, wakati wake ulipofika akatimiza maono yake. Unamwona Samuel alikuwa na wakati wake, ulipofika akayatimiza maono. Mwangalie Daudi mwana wa Yese, alikuwa na wakati wa kutimiza maono, alipomaliza akatimiza maono yake. Maana kila mtu ana saa, ana muda, ana wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo maono au maisha bila maono ni sawasawa na safari bila ramani. Lazima uwe na ramani ya safari yako kule unakokwenda, lazima uwe na ramani ambayo inakuelekeza pita hapa. Ndio maana wazungu wakija Afrika wana ramani inayoongoza waende wapi, wafanye nini na wakae kwa muda gani. Wana ramani, hawezi kuja bila ramani. Hiyo ni uthibitisho kwamba hata mambo ya rohoni yana ramani ambayo inaitwa ndoto au yanaitwa maono. Bwana Yesu asifiwe. Hasa maono ni nini? Naomba uandike hizi pointi za kusaidia, afu tukapate nafasi ya kuomba. Maono ni nini? Namba 1, maono ni nini? Maono ni picha halisi ya hatima Maono ni picha halisi ya hatima inayotarajiwa. Huna hiyo picha, umefeli. Utasindikiza wenzako. Unapata wapi ujasiri wa kuanza kukaa kupiga stori na mtu ambazo hizo stori zaweza kukwamisha, zaweza kuua maono ulionayo? Maana yake ni nini? Ikiwa hivyo basi, kuna picha haipo kwako. Kuna picha haipo kwako halisi. Maana yake hiyo picha ina mchele mchele, hata wewe mwenyewe huna uhakika. Yaani sio halisi ya hatima yako. Itakuwaje baadaye? Maana yake kuna namna lazima itakuwaje baadaye. Yaani kuna namna lazima ukae, itakuwaje baadaye? Itakuwaje baadaye? Mwanangu atakuwaje baadaye? Binti yangu atakuwaje baadaye? Kijana wangu atakuwaje baadaye? Lazima uwe na ile baadaye. Ile baadaye lazima uwe nayo. Ile baadaye ndio inakupa nguvu. Ile baadaye ndio inakutia moyo. Hata kama hakuna mtu akutia moyo, unapoangalia ile baadaye, hata kama ulikuwa ujana unaamka tena. Unasema hapana, siwezi kufa kwa sababu nina baadaye.
Amen.
Mtu mwenye baadaye hawezi kufa. Unakufa wapi? Alafu baadaye unamwachia nani?
Amen.
Leo ukiambiwa unakataa kufa, Mungu naomba nisife. Unawakataaje wasikuue? Unawakataa kwa sababu unaonyesha baadaye. Unaambia mimi sio kufa leo, angalieni hiki cheti.
Amen.
Unaonyesha ganda. Unaambia sikilizeni, mimi sifi leo kwa sababu na baadaye hii hapa. Kuna hili na hili na hili alilofanya na kufaje? Wanasema hey, jamaa sasa kuna baadaye. Wanachana na wewe. Watafuta mtu mwingine ambaye anazurura mtini, wanampachika nani kansa. Wanaweka kansa kwangu. Mimi na baadaye.
Amen.
Mtu mwenye baadaye kansa haikai. Inakaa kufanya nini? Kwa sababu sitaondoka, mtapoteza resources zenu. Huwezi kupambana na mtu ambaye hana mpango wa kufa leo kesho. Unahamishwa, unaenda kutafuta mtu mwingine ambaye unaweza kuja angalau ukamsumbua sumbua kwa sababu hajui. Sasa mimi usisumbuki kwa sababu nina baadaye yangu ambayo ipo na lazima niitimize. Sio wanangu wanaitimiza, wala mke wangu, ni mimi mwenyewe ndo naitimiza. Sihitaji uegazi wa mtu yeyote. Kwa hiyo sina mpango wa kufa. Kwa hiyo kama mtaweka kansa yenu, mtakuwa mnatumia resources zenu bure. Mngekuwa kafara kwa mtu asiye kufa. Basi bora hiyo kafara mkatoe kwa mtu ambaye atakufa kesho. Kwa mnafanya biashara kichaa, unawashauri, unaambia kwa nini msingetumia nguvu nyingi? Unatumia nguvu nyingi kwa mtu ambaye hafi leo na amegoma kufa. Si mtumie tu kwa watu ambao wanaweza kufa leo.
Watakufa leo.
Unawapa ushauri, unasema ni kweli, ni kweli lakini. Na mami, maono ni ndoto ya mambo ya mbele. Maono ni ndoto ya mambo ya mbele. Kwa lazima uwe na ndoto ya mambo ya mbele. Mambo ya mbele ndio yanaleta appetite ya kuishi. Mambo ya mbele ndio yanaleta bidii ya kuomba. Mambo ya mbele ndio yanamfanya mtu anafunga na kuomba. Ukiona mtu hafungi na kuomba, hana mambo ya mbele. Namba 3, maono ni unabii wa maisha mapya toka kwa Mungu. Maono ni unabii wa maisha mapya kutoka kwa Mungu. Maisha mapya. Haleluya. Hiyo ndiyo maana ya kwamba Mungu ni mpya kila siku. Maono ni unabii wa maisha mapya toka kwa Mungu. Maisha mapya, sio kuukuu. Ndiyo maana hata mtu anaweza kuwa mzee, anapopokea maono uzee unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Sara. Sara alikuwa na miaka mingapi? 90. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke wa miaka 90 hawezi kwenda leba. Lakini Vision ya kumzaa Isaka, hata ile mifupa yake, nyonga zake zikarejeshwa, akawa ni mama mwenye nguvu yake, anaenda kwenda leba. Na Biblia inasema amezaliwa kwa operation Isaka.
Kwa kawaida.
Mama alienda akapush kabisa.
Amen. Amen.
Maana yake nini? Maisha mapya. Mungu anarejesha ujana wake kama taka, kwa sababu maisha mapya.
Amen.
Yaani maana yake Mungu anakurenew kwa sababu kuna jambo linatakiwa litokee. Kuna jambo linatakiwa litokee. Ndio maana kama ni mzee leo, unaweza kupokea MAONO ya Bwana na ukayatimiza. Usiseme unajua nina miaka 50 sasa, naendea 60 sasa, naendea 70 sasa, huu umechoka. Sikiliza, wenye MAONO hawana miaka 90 wala 100. Walikuwepo watu wana miaka 120 na wakatimiza vision zao na wakaondoka wakiwa wamejaa siku na wana nguvu. Waliondoka sababu saa imefika.
Amen.
Maandiko yanaongea kwa habari ya Daudi. Daudi anasema hivi, baada akalitumikia shauri la Bwana akalala na baba zake. Maana yake sio amekufa kwa sababu ana ugonjwa. Amemaliza shauri.
Amen.
Na alikuwa na miaka 120. Sio kama aliondoka kwa sababu alikuwa na mafua. Anaweza kazi sana kana fanya. Anaweza kazi ni kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wenye vision. Maana yake nini? Ni unabii wa maisha mapya. Kumbe ukiwa na ndoto au ukiwa na MAONO unatembea kinabii. Unatembea kwenye unabii wa maisha mapya. Maana yake unaamka ukiwa mpya. Hata mawazo yako sio kama ya jana. Hata kama jana uliumizwa, jana kuna mambo yalikusumbua, unapoamka asubuhi mawazo yako ni mapya, ili utafute sawasawa ya kukamilisha ndoto yako. Maana yake huwezi kukamilisha ndoto yako kama una mawazo ya miaka jana, una mawazo yaliyochoka, una mawazo ya umaskini. Na ndio maana mwenye MAONO mawazo yake yanakuwa activated. Maana yake nini? Yanakuwa mapya ili yakamilishe mpango wa siku hiyo, yanakuwa yako super ili apush vitu kwa wakati huo. Maana yake jana yako wewe usianze kuisumbukia. Unajua jana, unajua jana, unajua jana, achana mambo ya jana. Ile Mungu amekupa leo, maana yake kuna upya, unaishi kwenye unabii wako kwamba haya ni maisha mapya, nina akili mpya, nina mpango mpya. Hata kama mwaka jana nimefeli, huu mwaka sitafeli. Nishindwa jana na mwezi uliopita, huu mwezi sitafeli, kwa sababu nimejaa MAONO ndani yangu, nina maisha mapya, nina unabii wa maisha mapya yatokayo kwa Bwana. Bwana akupe maisha mapya, Bwana akupe nguvu, Bwana akupe uwezo, Bwana akupe akili, Bwana akupe uwezo, afungue ufahamu wako kwa jina la Yesu. Hao ni watu ambao hawawezi kushindwa duniani.
Amen.
Wewe anza kujitiuni hivyo tu kwamba okay, natembea kinabii, maisha mapya kutoka Mungu.
Amen.
Maana yake akili mpya, mawazo mapya. Ile akili ya jana iliyofeli usiitumie leo, achana nayo. Jamani, watu wanauza chakula kikibaki jana, leo unauzia tena? Sinawauliza hivi wafanya biashara kwa utakuwa mtu wa ajabu, unawalisha watu kiporo, hawaji tena kugundua, alafu unaonekana wewe ni mtu ni muuaji. Sasa kama sisi wanadamu tuko hivyo, Mungu ana cha kutoa kila siku. Unaona, kwa mfano wana wa Israeli wakiwa wako jangwani, kila siku walikuwa wanapewa mkate, kila siku walikuwa wanapewa mkate kila siku. Maana yake ni nini? Unajiuliza hivi, Mungu singetoa wiki nzima? Yaani ilikuwa mimi na wewe leo sasa, wale wataalamu wa bajeti, unapika maandazi ya wiki nzima. Maana yake nini? Kesho asubuhi nisipike. Kuna wengine anapika chapati. Ushaona kuna chapati ambazo zinauzwa sasa hivi zimewekwa, unaenda unachukua tu, una si unafanyaje? Wana hivyo usije kula zile chapati. Ziko tayari supermarket.
Zipo. Zimewekwa.
Yaani unachukua hivi unaweka mafuta au unazipasha tu. Hii hata sijajua, sijui kuzitumia. Unajaribu kujiuliza hivi shida ni nini? Uvivu.
Zimepika.
Bwana Yesu asifiwe. Huo unaitwa uvivu. Huo ni uvivu. Mungu anatuonyesha yuko smart kwa watu wake. Hivi unafikiri Mungu alikuwa hawezi kuwapa wa mwezi mzima? Wasisumbue Bwana hapo hapa maana ya mwezi mzima. Nataka nikae na mambo yangu na shughuli zangu.
Mungu anasema hapana, yaani mimi furaha yangu ni kuona wamekuja. Wameniomba leo. Leo ninawapa cha moto, yaani nawapa kile fresh, yani fresh ambacho kimetoka kabisa kwenye oven. Nawapa fresh, mkate umeoka, una jamu na kila kitu wanakula. Ndio furaha yangu ni kuona na nawili, furaha yangu naona wako vizuri. Ndio furaha yangu. Ina maana Mungu anataka kukupa wewe kila siku. Unaelewa? Mungu anataka kukupa wewe kila siku. Hii issue ya kuwa tuna maombi tu kila tunaomba, ratiba zetu za maombi ni mwezi wa 6 na wakati mwingine ni mwezi wa kwanza tunakuwa na ratiba za maombi. Hayo ni wanadamu. Mungu ni fresh. Kila siku anachokupa. Kila siku ana wazo jipya ataka akupe, ana mpango mpya ataka akupe, ana mipango, ana watu, ana namna fulani ataka akupa kila siku. Wewe tu hujajua namna ya kumsogelea na ukamwambia Mungu nipe na leo, nimekuja kupewa na leo, nimekuja unipe na leo. Wewe unaishi na cha juzi. Umeomba, ukimuuliza hapo mtu uliomba mara ngapi? Uliomba saa ngapi? Sema niliomba juzi, juzi ndio niliomba sana masaa 3. Juzi niliomba masaa mpaka leo unaishi maisha ya maombi ya juzi.
Umeshasahau kabisa na maombi.
Kuna wengine hapo na maombi toka ya mwezi wa ngapi? Wa 6. Hujawahi kufunga tena. Yaani mchungaji siunge tena maombi jamani, naona kama nimekaukiwa. Umekaukiwa. Wewe vipi? Lazima ujue Mungu anataka kukupa kila siku. Anataka kukupa kila siku. Mungu hana cha jana, ana cha leo. Cha leo kikiisha unatupa, kesho anakupa kingine. Maanake ndio Mungu wa namna hiyo.
Amen.
Jinsi anavyotujali. Unajiingiza hapo sasa. Unaanza kutembea kiunabii kila leo, siku, yaani maisha yako yanabadilika.
Amen.
Leo uko hivi, kesho uko hivi. Hueleweki hapa mjini. Watu wanakutafuta hivi, huyu mbona hatumuelewi? Leo umetokea, kesho wewe unaishi mpaka watu wanakukalili kabisa. Nasema atanuna. Hii atanuna. Hii lazima anune hii. Yaani wanataka kujua kabisa, sema jamani msitende hilo. Fulani atanuna. Hilo acheni kabisa. Acheni kabisa. Unajua baba wa nyumba atanuna. Hilo acheni kabisa hilo jamani. Huyu baba asije akanuna, akinuna hapa matumizi hamna. Washakukalili mpaka watoto. Kataa kwa jina la Yesu. Lazima utokeze. Ndio maana Mungu hazoeleki. Mungu kila siku anakuja kitofauti. Leo anakuja hivi, leo amekuja amenuna, leo amekuja amecheka, leo amekuja anatabasamu, leo hivi anaeleweki. Mpaka huyu Mungu amekuwaje? Maana leo amekuja hivi, ndio yuko hivyo.
Amen.
Hataki kuzoeleka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sio ukitokeza unajua yule amekuja. Wakiwa watu hata shati la njano njano za ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mpya kila siku. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Mungu ni mpya kila siku. Jambo la nne. Maono ni njia ambayo hutangulia jambo kabla ya kudhihirika na kutendeka. Maono ni njia ambayo hutangulia jambo. Ni njia ambayo hutangulia jambo kabla ya kudhihirika na kutendeka. Maono ni jambo ambalo hutangulia. Ni njia ambayo, yaani ni njia ambayo hutangulia. Yaani maana yake ni njia, yaani maono ni njia ambayo inatangulia kabla jambo husika haijadhihirika au kutendeka. Lazima yawepo maono. Huna maono, kuna jambo halitakuja. Mambo huwa hayaji kwa sababu hatuna maono. Na kwa sababu hatuna maono hatuwezi kuomba. Na hata kama tunaomba, tutakuwa tunaomba kwa kulazimishwa. Tutaomba kwa sababu mchungaji amesema. Tutaomba kwa sababu ni ndani ya kanisa kuomba. Tutaomba kwa sababu tumetakwa kuomba, lakini ile mili ndani yetu haipo. Kwa nini? Kwa sababu hatuna maono ya kuikamilisha kwa ndani yetu. Kwa hiyo maono ni njia. Maono ni njia ambayo hutangulia jambo kabla ya udhihirisho au ya kudhihirika na kutendeka. Kwa hiyo maono lazima yatangulie. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu. Sema maono ni picha halisi ya hatima ijayo. Sema maono ni ndoto ya mambo ya mbele. Sema maono ni unabii wa maisha mapya.
Sema maono ni njia ambayo hutangulia jambo kabla ya kudhihirika au kutendeka. Hayo ndiyo maono. Maanake ni njia ya jambo ambayo inatangulia ili kwamba mambo yatokee. Maana kuna njia imetengenezwa. Kuna mambo hayawezi kutokea kama hakuna njia imetengenezwa, kama hakuna mipango imewekwa, kama hakuna vitu vimefanyika. Kwa lazima uyabebe hayo ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Namba 5, maono ni siri ya Bwana. Yaani unapoona maono ni siri ya kile Mungu anachotaka kuyakifanya kwenye jamii husika au kwenye taifa au kwenye kanisa. Kwa hiyo maono ni siri ya Bwana. Namba 6, maono ni sura tarajiwa ya maisha ya mbele. Maono ni sura tarajiwa, ni sura inayotarajiwa ya maisha ya mbele. Yaani unapoona mtu ana maono, maana yake ana sura tarajiwa ya maisha ya mbele. Ana sura, ni sura inayotarajiwa. Ndiyo maana mtu wa maono utamwona ni mtu anayeomba, ni mtu anayebujika. Maana yake kuna watu wakiona hivyo wanaona sura ya maisha yajayo, wanasema huyu kijana kesho yake sio ya mchezo. Kwa namna hii, kwa jinsi hii, kwa hekima hii, kwa kujibu huku, kwa kunamna kwa huku, huyu mtu maisha yake ya kesho sio ya kawaida. Analala njaa leo, lakini kesho sio mlala njaa. Waweza kulala njaa leo na ukalala njaa na kesho, lakini mtu mwenye maono anaweza kulala njaa leo, lakini kesho akashiba. Anaweza kuhangaika leo, lakini kesho akawa mfalme. Anaweza kuteseka leo, lakini kesho akainamiwa. Anaweza kuwa ajabu leo, lakini kesho akawa mwenye nguvu. Anaweza kuwa mtoto leo akadharaulika, amevaa pampers, lakini mfalme ajaye. Huyo ni mtu mwenye maono. Kwa hiyo lazima uanze kuona namna ambavyo unaweza kuyapata maono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Alhamisi nitakuonyesha sasa, je, unawezaje kuyapata maono? Kwa sababu tumegundua sasa kwamba kumbe maono ni jambo ambalo ni la muhimu sana kwenye maisha ya mwanadamu. Na watu wameshindwa kufanikiwa leo. Unajua Mungu alipotuumba sisi wanadamu, ametuumbia rasilimali ndani yetu za thamani sana. Yaani tangu anatuumba tunazaliwa, kuna kazi kubwa ameifanya ndani yetu. Kuna rasilimali ameweka ndani yetu. Kwa mfano, ufahamu ni rasilimali mojawapo ambayo Mungu ameweka ndani yetu. Angalia kwa mfano, mamlaka ya kuvitawala vitu Mungu ameweka ndani yetu. Vipawa mbalimbali Mungu ameweka ndani yetu. Busara Mungu ameweka ndani yetu. Alafu nikashangaa wakati naendelea kuangalia kutafuta, nikaona na uhai pia eti ni rasilimali ambayo Mungu ameweka ndani yetu, uhai. Na kati ya hivi vyote uhai ndio namba moja, uhai. Ukikosa uhai tu, ndio maana adui anaweza kuhangaika tu atoe uhai wako. Bwana Yesu asifiwe. Akitoa uhai wako, hata kama uko na vipawa vinaishia pale. Na ndio maana adui anachopambana ni uhai wako, upate ajali ufe, uugue ili ufe, ili ufe, yaani hivyo tu ufe, uhai utoke. Uhai ni rasilimali muhimu sana ambayo Mungu amewekeza ndani yetu, ameweka ndani yako. Ndio maana Mungu anatunza uhai. Unaona kwa mfano, angalia kwa mfano, shetani akaambiwa hivi, ni kweli unaenda kwa Ayubu, kamata mali zake, kamata alivyo navyo, ila uhai wake usiuguse. Maanake uhai wake ndio rasilimali. Nami ni maombi yangu Mungu atunze uhai wako. Watamaliza vingine, lakini uhai wako ubaki, kwa sababu uhai ndio chanzo, ndio rasilimali muhimu kuliko zote. Waweza kuwa una nyumba leo, ila kama uhai unao, nyumba itakuja. Waweza kuwa una gari leo, lakini kama uhai upo, gari itakuja. Waweza kuwa una kazi leo, lakini kama uhai upo, kazi itakuja. Waweza kuwa una watoto leo, lakini kama uhai upo, watoto watakuja. Linda uhai wako. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana lazima ulinde, kila mtu linda uhai wako, namna unavyokula. Kuna magonjwa mengine watu wanayapata kwa sababu ya vyakula wanavyokula. Usile tu hovyo hovyo, kila unachokula unakula tu unakula tu. Linda uhai wako. Lazima ulinde uhai wako kwa sababu lazima ni muhimu sana. Wakati Mungu analinda uhai wako, na wewe ulinde, usijiingize hovyo hovyo tu. Kuna magonjwa, jitunze kwa sababu kuna magonjwa ya ajabu ajabu. Usiende hovyo hovyo. Mungu amekupa uhai kama zawadi.
Na kupitia uhai huo Mungu ana mpango wa kufanya vitu duniani. Na shetani yeye anawinda uhai. Ndio maana Biblia inasema mwivi haji ila achinje na kuiba na kuharibu. Kuchinja maana yake ni kutoa uhai. Akitoa uhai amekwamisha kazi. Akitoa uhai amekwamisha vision. Akitoa uhai ina maana mipango Mungu alikuwa amepanga na wewe imekufa. Ndio maana Mungu analinda uhai wa watu. Pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Mungu akupe uhai kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akupe uhai kwa jina la Yesu. Hutakufa, utaishi. Upate kuyasimamia matendo makuu ya Bwana. Ni kweli mauti imekutafuta haitakupata. Ni kweli imekutafuta lakini haitakuona. Mungu akuatamie kwa jina la Yesu. Mungu akulinde kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie kwa jina la Yesu. Uione siku njema kwa jina la Yesu. Uyaone mafanikio kwa jina la Yesu. Uone ushindi kwa jina la Yesu. Ufikie hatima kwa jina la Yesu. Uzifikie ndoto zako kwa jina la Yesu. Daudi akasema hutakufa utaishi, uyasimame matendo makuu ya Bwana. Sema sitakufa, nitaishi, niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Ndio maana muota ndoto hafi mpaka ndoto itimie. Haleluya. Ndio maana Yusufu walitaka kumuua ndugu zake, ila wakashindwa kumuua kwa sababu ndoto hazijatimia bado. Nami natamka uhai wako utunzwe, uhai wako ulindwe, uhai wako usiguswe, uhai wako ubaki pale. Wachawi hawana fungu juu ya uhai wako, waganga hawana fungu juu ya uhai wako. Yale magonjwa yakatoweke, ile laana ikaondoke, yale mateso yakaondoke. Ninakausha kila ugonjwa ndani yako uliokuja kuondoa uhai. Ninakausha vidonda vya tumbo, vidonda na magonjwa hali ambayo hayaponyeki. Leo naamuru kwa jina la Yesu, pokea uhai kwa jina la Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea afya kwa jina la Yesu. Uimarike mifupa yako, uimarike uti wako wa mgongo, uimarike kiuno chako, uimarike asili yako. Nasema uwe mzima kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Naomba tuishie hapa kwa sababu muda umeenda. Nikupe homework. Ukifika nyumbani, ombea ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Ombea ujuzi aliweka ndani yako Mungu. Ombea ubunifu. Kila mtu ndani yake umewekewa ubunifu. Ombea ule uvumbuzi. Mungu ameweka ndani yako zawadi, rasilimali ya uvumbuzi ndani yako. Unaanza kuweka hata ya ndoromo kama ndoromo, era hata ya ndoromo kama ndoromo. Ule ufahamu Mungu ulionipa, ninaomba uanze kutokeza sasa. Ule ubunifu ulionipa, naanza kutokeza sasa. Ule uvumbuzi ndani yangu, utashangaa kuna namna ya akili inakuja. Utaitwa na watu ambao wamekosa majibu juu ya vitu. Maana yake Mungu atakutumia wewe kuwapa majibu. Ndio maana Danieli ndani yake alikuwa na ufahamu juu ya maono, alikuwa na ufahamu juu ya ndoto, alikuwa na ufahamu. Maandiko yanasema hivi, akaanza kumsaidia kwa ufahamu wa Mungu aliyompa, akamwambia Nebukadneza, ndoto yako uliyoyota ndio hii hapa, na hii ndio tafasiri yake. Nini kimefanyika? Kwa sababu ya ufahamu juu ya maono, ufahamu juu ya ndoto, ufahamu juu ya njozi. Leo naamuru kwa jina la Yesu, ufahamu wako uachiliwe na mizimu, ufahamu wako uachiliwe na madudu ya kishetani, ufahamu wako uachiliwe na majoka. Waachie ufahamu kwa jina la Yesu. Unaamua kuomba wewe mwenyewe, unasema kwa jina la Yesu, ufahamu Mungu alionipa lazima umuachilie. Ufahamu wa kujua kesho yangu lazima muachilie. Ufahamu wa kufumbua mafumbo lazima. Unajua maisha ni mafumbo, eh? Yaani maisha ni fumbo ambalo limekosa kufumbuliwa. Ukimwona mtu ni maskini, ujue amekosa kufumbua fumbo la maisha. Na Mungu ameweka akili kama uwezo, ameweka ufahamu ndani yako kama rasilimali ambayo ukiitumia sawasawa, kuna mafumbo yaliyofumba yataanza kufunguka. Kuna maisha yalikuwa magumu yataanza kufunguka. Kuna namna ambayo ulikuwa ufikiri sawasawa itaanza kuachia. Kuna namna ya kuona itaanza kuja. Kuna namna ya kusikia utaanza kuwa mgunduzi juu ya vitu. Unaona watu ambao wamegundua vitu duniani ambavyo havijawahi kutokea, maanake ndani yao Mungu aliwapa zawadi. Kuna rasilimali ya ugunduzi iko ndani yake, na hata ya Mungu amekuwekea ndani yako. Unaanza kuomba ile, Baba Mungu, katika jina la Yesu, ile hali ya kugundua vitu ianze kufanya kazi ndani yangu, hali ya kugundua wateja wapya ianze usihangaike na watu. Mnaangalia mtu mmoja, sema hivyo nakuachia huyo, mimi natafuta mwingine. Huyo ni Ibrahimu. Anasema wewe umetaka bonde hili, basi wewe nenda kwenye huko, mimi nitaenda huko nini? Ndani kuna hali ya kugundua kwamba hata huko unaweza kufanikiwa, sio hapa tu kwenye hili bonde, lakini hata huko unaweza kufanikiwa. Maana yake nini? Watu ambao ndani yao wana uwezo wa kugundua vitu. Nasema Uwezo uanze kufanya kazi ndani yako, udhihirike ndani yako, ufunuliwe ndani yako, uanze kuchukua kazi ndani yake, na Roho Bwana uwatumie kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Sema kwa jina la Yesu, ninaomba Bwana ile hali ndani yangu uliyoiweka ya uvumbuzi wa vitu, ugunduzi wa vitu, hali ya busara, hali ya ufahamu uliweka ndani yangu, hali ya ufahamu uliweka ndani yangu kwa damu ya Yesu. Maana imeandikwa, Danieli alikuwa na ufahamu juu ya maono na kufungua mafumbo na mambo ya siri. Ninaomba Bwana ule ufahamu ulionipa wa kufungua mafumbo, ule ufahamu ulionipa wa kufungua vitu vya siri, ule ufahamu ulionipa wa kuyafanya yasiyowezekana yakawezekana, kama vile Yusufu alipogundua ndoto ya mfalme Farao akamwambia nini cha kufanya. Naomba Bwana nisaidie na mimi nitoe majibu kwa watu wanizunguka, nitoe majibu kwa jamii yangu, nitoe majibu kila mahala kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba Roho Bwana akuatamie kwa jina la Yesu. Roho Bwana awe juu yako, Roho Bwana akushike kwa jina la Yesu. Uanze kusimama huu mwezi wa 9, uanze kuzaa. Mungu akupe nguvu ya kusukuma mambo, Mungu akupe nguvu ya kuzaa jambo jipya katika jina la Yesu. Ni maombi yangu Bwana, Mungu aimarishe kanisa lake na injili inabadilisha, awainue walio tayari, awasimamishe walio tayari, walio tayari kupambana. Wakina Danieli, roho ya kina Danieli ambao wamekataa kujilisha chakula cha mfalme, kujitia unajisi kwa chakula cha mfalme, wakala mtama na maji. Oh, ninaomba Bwana, e Bwana, mwezi huu wa 9 katika jina la Yesu, achia watu wako uliowakusudia, achia majemadari uliowakusudia, achia watumishi uliowakusudia, achia manabii uliowakusudia, achia waimbaji uliowakusudia, achia waombaji uliowakusudia kwa jina la Yesu. Mwaga mafuta yako juu yetu, mwaga uwezo wako juu yetu, mwaga upako wako juu yetu, juu ya kanisa hili katika jina la Yesu. Wazee, wajia, vijana, wamama, wanaume na kila mmoja Bwana aliye tayari na moyo wake wapenda kumpa Bwana, muatamie tena, mtie nguvu tena, msimamishe tena, moto wako ukawake kwenye madhabahu katika jina la Yesu. Neno la kuwatufungua maisha ya upya yakaanze ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo. Nimeomba haya Bwana nikishukuru. Hebu sema amen. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Shika sadaka yako tumtolee Bwana. Tutaendelea na kipande kingine siku ya Alhamisi. Usikose kipande hiki kwa sababu kitakuwa na maana. Ukikikosa ya leo haitakuwa na maana kwako. Utakuwa tu na elimu, lakini unayapateje maono? Unakuwaje na maono? Utakuwa hujui. Kwa hiyo itakuwa haikusaidii chochote. Jitahidi Alhamisi kwa namna yote ile uje upate dozi ya pili, itakupa hatua. Shika sadaka yako niombe. Baba, nakushukuru. Asante kwa ajili ya leo na asante kwa ajili ya neema yako. Hata sasa umetusaidia. Tumeona mkono wako, tumeziona fadhili zako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya watu hawa thamani. Naweka katika mikono yako wakastawi. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Naomba kwa ajili ya sadaka hii ukaibariki. Amen. Basi mtolee Bwana sadaka yako.
Ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana ponya, ulituma neno lako
Nipone. Wewe ni Bwana
ponyaji,
ponyaji,
oh, wewe ni Bwana
wewe ni Bwana
utuponyaye,
utuponyaye,
oh, wewe
wewe ni Bwana
ponyaji,
ponyaji,
ulituma neno
ulituma neno lako Limekuja kututoa mahali kwa namna ya rohoni na kwa namna ya mawazo na kufikiri kwetu, limetupeleka pale ulipokusudia. Asante kwa maana umetubeba nyongani mwako na umekinga mbawa zako juu yetu. Asante Bwana kwa ajili ya mwanamke huyu, asante kwa ajili ya mwanaume huyu, asante kwa ajili ya mtoto huyu, asante kwa ajili ya kijana huyu wa kike na wa kiume, asante kwa ajili ya nyumba ya Injili iliyobadilisha. Asante kwa ajili ya maono haya makubwa uliyoleta duniani yenye lengo la kubadilisha watu wote, kabila zote, jamaa zote, mataifa yote wakujie wewe. Asante Bwana hata kwa ajili ya nyakati hizi ambazo umetuweka. Asante Bwana hata kwa ajili ya hali tulizo nazo, maana wewe ndiye uliyesababisha kwa utukufu wa jina lako. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu ya leo, tunakutumaini tena Bwana kwa ajili ya kesho, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tuseme zote neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Mungu akubariki, tuonane Alhamisi. Asante sana. Sema Bwana Yesu, ninakuja kwako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ninatubu dhambi zangu, namaanisha kuziacha na kupokea Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na kukubali Yesu, uniokoe, unitakase, uniponye zile roho zinazonitesa, iwe mwisho leo kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, roho zinazomfuatilia na kumfanya awe kijana mtukutu na wa hali hii, kama yule mtu katika nchi ya Wagerasi aliyekuwa na legioni, wale mapepo wakamchakaza na kumfanya awe duni machoni pa watu. Ninaamuru wale pepo walio ndani yake wakamfanya awe alivyo sasa, iwe mwisho hiyo hali iliyoletwa na hao pepo. Ninaegeuza maisha yake na mtazamo wake, ninaingiza kuanzisha mamlaka ya kimungu ndani yako, na wakimbiza wote wanaofuatilia maisha yako. Ninakata ule mti uliopandwa kama